Matokeo, kwa sababu Singida waliuliza maswali magumu, lakini kwa Azam wakafuata ule mtego na tayari baada ya kukata ile seal nini wanakuja kujipitia humo. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunasema sio kwa mabaya ama kwa kudhihaki ama kwa kuangalia mpira na trend ya mpira inavyokuja, na sio Young Africa peke yake, hata timu kubwa barani Ulaya unaona zinavyo struggle, unaona kabisa timu hii inavyokwenda haina muda mrefu, na kweli unaona imedondoka.
Sahihi. Sasa wenzetu huwa wakizungumzwa huwa hawatoki kushambulia, wenye taaluma wanakubali.
Yes. Yes. Wanakubali na yes, wanakubali, wanaona na hata sisi kwa timu za nje tunakubali, kwa sababu hao wanaopenda Yanga, wanaopenda Simba pia wana timu zao nje.
Of course.
Timu za nje zikifanya vibaya, ukizungumza nini
City amepasuka, Real Madrid amepasuka, fresh back to back, wanakubali, wanatulia.
na wanakubali kwa nini napasuka na nini kwenye timu za hivyo
Ila ukigusa kwenye hizi timu zenyewe za hapa ila kwa changa.
Kuna kwa changamoto.
Okay, mimi na swali hapo kuhusiana na Yanga Njenge. Ilipotoka lineup ya leo first 11, kuna kitu mimi huwa naulizaga maswali kutokana na namna ambavyo mashabiki wanavyoishi kwenye mitandao, kwenye vijiwe soka nongwa vile. Niliangalia wale wachezaji watatu ambao ni maingizo mapya, wanne wa Yanga kwenye kikosi cha Yanga hawakuwemo. Namzungumzia Chama, Prince Dube, Duke Abuya na Jean Baleke. Wote walikuwa hawakuanza.
Hawakuanza yani.
Andambwile pekee ambaye hakuwa akitazamwa sana hata kwenye dirisha la usajili ndio alipata nafasi ya kuanza by default, yani baada ya kukosekana kwenye eneo la ulinzi wale key players ambao wamekuwa wakianza, ndio tukamuona Andambwile.
Andambwe.
Nikajiuliza maswali haya matatu. La kwanza ni kwamba kocha anaamua ama anathibitisha kwamba hapati kilicho bora kutoka kwa wachezaji ambao ni maingizo mapya kwenye kikosi chake. Pili, kocha anashindwa kuwafanya wachezaji hao ambao wamethibitisha ubora wao walikotoka, kuwafanya waingie kwenye mfumo na kucheza vizuri na kuwa na impact. Au viongozi walisajili hao wachezaji pasipokuwa ni mahitaji ya mwalimu, mahitaji ya timu. Au tatu, inawezekana kwamba wachezaji walio bora wanashindwa kuthibitisha ubora wao licha ya kuaminiwa kuanzia kwa benchi la ufundi pamoja na viongozi wa klabu.
Ya, mimi hapo na kuna mambo kadha hapo ambayo nayaona. Eneo la kwanza kabisa ambalo mimi naona pia pasipo manake mwisho wa siku cha kwanza ni kuwaheshimu kwanza Tabora United kwa kile kizuri ambacho wao wamekifanya kwanza leo.
Sahi.
Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana, kwa sababu hata nimeangalia hata kwenye kutengeneza kwao nafasi Tabora, unajua clear chance walizozipata zote wametumia, kwa sababu kiujumla clear chance ambazo unaweza ukazungumzia ni zile mbili ambazo zilitokea, moja ya Chikola ya goli la pili ndani ya boksi na goli la tatu. Zile unaweza ukazita clear chance. Goli la kwanza haikuwa clear, lakini mfungaji akaifanya akailazimisha iwe nafasi na kufunga goli. Kwa hiyo iko cha kwanza kabisa ni kupongeza sehemu ya ushambulizi ya Tabora United, ilikuwa makini sana kutumia nafasi zake na wakajikuta wamefanikiwa kuiua kabisa ile game. Lakini sasa nikija kwenye kujibu maswali ambayo unajaribu kuyasema Kampista, binafsi mimi moja ya changamoto ambayo naiona, ukiachilia mbali mambo mengine, kwa Gamondi pia zipo changamoto zake ambazo anazo, na wakati mwingine isipotokea matokeo mabaya, hata ukitoka hadharani wewe ukisema kwamba naiona changamoto fulani kwa kocha Miguel Gamondi, inawezekana wale wanaokusikiliza, inawezekana wahusika wa karibu na hizi timu wakaona kama unazungumza katika misingi ambayo labda haikubaliki.
nyingi sana, nyingi sana.
Lakini kwangu mimi, kwa Miguel Gamondi, moja ya changamoto ambayo naona ina backfire kwenye nyakati kama hizi ni challenge ya kuchagua wachezaji wachache wa kwenda nao kwenye safari yake ndani ya Yanga. Kwa maana gani? Gamondi ni mtu ambaye amekifanya kikosi cha Yanga, licha ya kuwa ukitazama kwa jicho la kawaida unaona ni kikosi kipana kina machaguo mengi, lakini namna yake ambayo inakwenda timu siku hadi siku inaonekana ni kama kikosi ambacho kina wachezaji wachache sana wenye ubora wa kuwatumia. Kwa sababu leo hii kwa mfano umezungumza eneo la ulinzi la Yanga lilikuwa linakabiliwa na changamoto ya kuwakosa wachezaji takriban watatu, unaweza kusema au wanne, wote wa regular. Wachezaji wanne regular wamekosekana, kwa maana ya Boka hakuwepo, Yao hakuwepo, Baka hakuwepo na Jobu hakuwepo.
Boka, Baka, sahi.
Sasa katika hali ya kawaida kama haujatengeneza utamaduni wa kuwaamini wachezaji wengine uliokuwa nao.